ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote ambazo ametuneemesha. Wakati huo huo tunakiri kwamba kila tulichokuwa nacho ni miongoni mwa neema zake Allah tabaraka wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wala in shakartum la zidannakum, ikiwa kama mtazihesabu neema za Allah tabaraka wa taala zilizopo juu yenu hamuwezi mkazidhibiti, na ikiwa kama mtashukuru kutokana na neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesheni, basi yeye Allah jalla jalaluhu atawazidishieni katika neema zake na katika fadhila zake. Ayuha at-talaba wa ayuha almu'minun, enyi wanafunzi na enyi waumini, tunatumia neema hizi za Allah jalla jalaluhu kwa ajili ya kuyafikia na kwa ajili ya kuzifikia neema zake mbalimbali. Tumekutana katika majlisi hii, bali katika muda huu, kwa lengo la kuzitumia vizuri neema zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo juu yetu. Kwangu mimi msimamizi wa darsa hizi nalitambua hilo, na kwenye nyinyi wasikilizaji, wanafunzi, mnatakiwa mtambue hilo. Uwepo wako katika maeneo haya kama ilivyokuwa uwepo wangu katika maeneo haya haikuwa isipokuwa ni katika jumla ya hizo neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo juu yetu, kutuwafikisha, kutuchagua, kutupa kila kile ambacho kinatuzunguka kwa ajili ya kufikia katika malengo haya mazuri. Ikhwani fil iman, mimi msimamizi wa darsa hii nipo pamoja nanyi katika kitabu kinachoitwa Itihaful Anam bi Ahkami wa Masaili Siyam, zawadi kwa ulimwengu, zawadi ambazo zimesheheni ahkamu, zawadi ambazo zimesheheni masail mbalimbali ya ibada ya saumu umuman na ibada ya saumu ya Ramadhan hususan.
Haya ndiyo ambayo tutayaishi katika kipindi hiki kidogo. Mwandishi wa kitabu hiki Al-Allama Muhammad bin Ali bin Hizam Al-Ba'dani hafidhahullah ni mmoja wa wanafunzi wa Al-Imam Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, na ni mmoja wa walimu wa Darul Hadithi Dammaj katika zama zake za katikati mpaka yanapatikana machafuko yaliyotokea, lakini sasa yupo na markazi yake ambayo anaisimamia mwenyewe na bado yupo katika wanaozuoni wakubwa wa da'wa salafia katika nchi ya Yaman, akiwa pamoja na wanawazuoni waliosimama kidete, waliosimama mstari wa sawa, wakiongozwa na al-Imam al-Allama Muhammad al-Imam na al-Allama Abdul Aziz al-Bura'i na wengineo katika a'immatu al-aqida, a'immatu da'wa salafia fi biladi al-Yamani al-Mubaraka. Ikhwani fil iman, kitabu hiki pamoja na kwamba kina hajmu kubwa, kinaonekana kana kwamba kitaweza kuisha kutokana na ufinyu wa wakati, lakini dhamira yangu mimi mwendeshaji nataka kitabu tukimalize kwa idhini ya Allah. Kwa uendeshaji wa daura nitaendesha kwa spidi yenye kueleweka, lakini nakusudia inshallah hiki kitabu kiishe. Takipeleka spidi yenye kufahamika, sio ya biidhnillah, kadiri atakavyotuwezesha Allah subhana, basi ndivyo ambavyo tutakuwa tumeishia. Tunaanza moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya kitabu hiki ambapo mwandishi Al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah ameweka anwani inayosema taarifu saumi, maana ya saumu. Akasema hafidhahullah, lughatan, ili neno as-saumu kilugha maana yake al-imsak, ni kujizuilia. Wa minhu qawluhu ta'ala, kwa maana hii al-imsak imekuja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam. Allah subhanahu anasema inni nadhartu lirrahmani sawma. Haya maneno yalikuwa ni hikaya anaisimulia Allah azza wa jalla kupitia kwa Maryam bintu Imran alayha salam, ambaye alikabiliwa na watu wake walipomuona kapata mtoto mdogo, hali ya kuwa hawajashuhudilia kuwa kwake kaolewa. Huyu mama amepata mtoto hali ya kuwa watu wake hawajui kuwa kwake kaolewa. Wale watu wakamkabil kwa kumwambia, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya, mpaka mwisho wa aya. Lakini katika moja majawabu na azma alizokuwa nazo huyu mama alisema, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Inni nadhartu lirrahmani sawman, leo hii mimi nimeweka nadhiri kwa Rahman, ismun min asma'illahi tabaraka wa taala. Nimeweka nadhiri kwa Rahman sauman, ya kujizuilia kuzungumza. Ikaabiriwa jambo la kujizuia kuzungumza kwa taabiri ya saumu, ikawa ni as-saum au al-imsaku anil kalam. Ilikuwa ni al-imsaku anil kalam, amejizuilia kafunga saumu ya kuzungumza. Na makta ya pili ya aya aliposema falan ukallima al-yawma insiya, ilikuwa maana hiyo saumu iliyotangulia, inni nadhartu lirrahmani sauman, ayu saumin hadha adamu al-kalam, falan ukallima al-yawma insiya, nimenadhiria kwa Rahmani kuweka saumu, na saumu yenyewe leo sizungumzi na mtu yoyote. Ikasadifu maana hii katika maana ya saumu katika lugha ya Kiarabu, ambayo maana yake ni al-imsak, kujizuilia. Bi ayi shay'in kan, unajizuilia kwa chochote utakachojizuia nacho, utakuwa upo katika saumu ya kitu hicho. Kwa hiyo ukijizuilia anil muftirat, na vile ambavyo vinafunguza saumu ya mtu katika ibada ya kufunga, hapo utakuwa na saumu ya kula, una saumu ya kunywa, una saumu ya kuangalia vitu vya haramu, una saumu ya kuzungumza maneno ya haramu. Hii yote inakuwa ni saumu katika upande huo. Anasema hafidhahullah, wa minhu qaulun nabigha, miongoni mwa maana hizo ni kauli ya mshairi ambaye alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amefariki miaka 17 18 kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mshairi wa zama za kijahilia anaitwa Nabighatu Dhibyan, aliyekuwa ni mkazi wa maeneo ya Hijazi. Jina maarufu anaitwa Nabighatu Dhibyan, lakini jina lake kamili anaitwa Yazid ibn Muawiya au Muawiya ibn Yazid an-Nabigha ad-Dhibyan. Katika moja ya mashairi yake yaliyonukuliwa katika zama hizo alikuwa anasema hivi: khailun siyamun. Khailun maana yake ni farasi. Khailun siyamun, farasi waliofungwa. Ili neno siyamu hapo limetumika kwa maana mumsaka. Khailun mumsakun, farasi waliofungwa. Wa khailun ghairu saima, na farasi wengine wasiofungwa. Ili neno saumu limetumika hapo kwa maana ya imsak, amefungwa farasi. Kwa hiyo kaabiri kwa kusema khailun siyamun, farasi waliofungwa, wa khailun ghairu saima, na farasi wengine wasiofungwa. Tahta alijaji wa ukhra ta'du kullu jam, wapo chini ya usimamizi, chini ya kifungo, na wengineo wanatikisa tikisa midomo yao katika zile kamba zilizofungwa katika midomo yao. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, ai khailun mumsaka. Aliposema khailun siyam, maana yake ni khailun mumsaka, ni ngamia, ni farasi waliofungwa, anil jaryi, wamezuiliwa kutokana na kutembea, kukimbia. Wa khailun ghairu mumsaka, na kuna ngamia na kuna farasi wengine ambao hawajafungwa. Hizi ni maana za neno siyam katika lugha ya Kiarabu. Akikuuliza muulizaji nini maana saumu katika lugha ya Kiarabu, aljawab huwa al-imsak. Washahid minhu qawlu Allah ta'ala wa minhu qawlu hadha ash-sha'ir al-jahili an-nabigha ad-Dhibyan. Wa shar'an, ama neno saumu katika sheria ya dini ya Kiislam, qala al-Imam Abu Zakaria Yahya Ibn Sharafi an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi fi majmu'i al-fatawa, fi al-majmu'i, katika kitabu chake al-Majmu' ambacho ni kitabu sharh ya kitabu al-Muhadhab cha al-Imamu ash-Shirazi. Inazingatiwa kitabu al-Majmu' kama ni sauti ya madhehebu ya Kishafi'i ambacho amekiandika al-Imamu an-Nawawi. Yeye anasema katika kitabu hiki juzuu ya 6 safha 247, anasema maana saumu imsakun makhsusun, ni kujizuilia maalumu, an shay'in makhsusin, kunakotokana na kujizuilia na vitu maalum, fi zamanin makhsusin, kujizuilia huko kunakuwa katika muda maalumu, an au min shakhsin makhsusin, na huyo mwenye kujizuilia mwenyewe ni mtu maalum. Aliposema rahimahullah imsakun makhsusin, ni kujizuilia maalumu ambako kunaitwa saumu. An shay'in makhsusin, unajizuilia kutokana na vitu maalumu, maana yake usile, usinywe, usijimai, usitizame. Hivi vyote ni vitu maalumu ambavyo anajizuilia mwenye kufunga kutokana na hivyo. Fi zamanin makhsusin, katika muda maalumu, maana yake min tului alfajiri thani ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya pili, alfajiri ya kweli, mpaka kuzama kwa jua. Huo ndo muda maalumu wa kufunga. Lakini akasema pia min shakhsin makhsusin, mwenye kuyafanya hayo ni mtu maalumu ambao ni muslimun aqilun balighun mustawtinun, ni Muislamu aliyekuwa baleghe, ambaye ana akili timamu, mkazi wa mji, asiyekuwa msafiri. Huyo ndio mtu maalumu aliyehutubiwa kufunga. Watabiahu, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, amefuatilizwa al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika taarifu hii, al-Hafidhu, kamfuata yeye al-Hafidh Ibn Hajari al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi ala hadha at-ta'rif fi al-Fath. Ameleta maana kama hii al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Fathul Bari, sharhu ya Sahih al-Bukhari, hadithi 1891, alipokuwa anaisherehesha hadithi hii katika Sahih al-Bukhari Al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameleta taarifu kama hii, illa annahu qal, isipokuwa yeye katumia ibara hii akasema bisharaiti makhsusa, mfungaji anatakiwa adhibiti masharti maalumu. Badalu qawlihi, ameleta maneno haya badala ya maneno al-Imam An-Nawawi rahimahullah aliposema min shakhsin makhsusin. Yani Imamu Nawawi ameleta ibara yake akasema min shakhsin makhsusin. Kipengele hiki Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameleta kwa tamko la bisharaiti makhsusa, kwa masharti maalum, ambayo hayo masharti ndio hayo hayo ambayo yanamgusa mtu maalum. Miongoni mwa masharti, awepo mwenye kufunga ni Muislamu, awepo mwenye kufunga ni mtu balighi, awepo mwenye kufunga ni mtu mwenye akili timamu, awepo mwenye kufunga ni mkazi maalum. Hayo ndio masharti maalumu. Kwa tabiri ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah imekuja kwa lugha ya bisharait mahsusa, na kwa tabiri ya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah imekuja kwa min shakhsin makhsusin. Na hawa wote wawili ni wanawazuoni wakubwa katika madhhabu ya Kishafii. Al-Imam An-Nawawi ametangulia na muda usiopungua karne moja, takriban miaka 100, na akaja al-Imam al-Hafidh, yani takriban karne mbili tatu, kwa sababu tokea miaka 600 mwanzoni mpaka miaka 700 800 aliyokuja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Na wote hawa ni watu wa madhehebu ya Kishafii katika fiqhi na wanamili katika mtazamo wa Kiashaira kwenye aqida, wote wawili hao. Lakini amehusia al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi kuendelea kunufaika na kazi walioifanya katika kuidafii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na tahadhari nyepesi ya baadhi ya mitazamo ya kiaqida ambayo waliokuwa nayo hawa maimamu wawili. Nimesema tahadhari nyepesi kwa sababu sio jambo kubwa sana lipo kwao, lakini hawakuwa katika njia ya sawa ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, walipondoka katika baadhi ya masail kwenye masala ya kiaqida. Qala Abu Abdillahi Al-Qurtubi, na amesema pia Al-Imam Al-Hafidh Abu Abdillahi Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake Jami'u li Ahkami al-Quran, tafsiri ya Quran ambayo ameita Jami'u li Ahkami al-Quran, ameiarif saumu katika istilahi akasema huwa al-imsaku anil muftirati ma'a iqtirani niyyati bihi min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi. Maana saumu kwa al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, maana yake ni kujizuilia na vitu vyote vyenye kufunguza saumu pamoja na kuambatanisha nia kutokana na hiyo saumu, kuanzia kuchomoza alfajiri ya pili, alfajiri ya kweli, mpaka kuzama kwa jua. Na hii ni maana ya kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema fakulu washrabu, naendeleeni kula naendeleeni kunywa, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr, mpaka yatakapobainika kwenu nyinyi mawingu meupe kutokana na mawingu meusi ambayo yanakuwa ni wakati wa alfajiri. Thumma atimu siyama ila llail, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kujizuilia na vyenye kufunguza kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Mwisho wa kumnukuu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Suratul Baqara aya 183 inayojulikana kwa jina la Ayatus Saumi. Baada ya anwani hii ya kwanza ya maana saumu katika lugha na katika istilah, anwani ya pili amesema al-Allamatu Ibn Hizam hafidhahullah, asma'u ukhra lisaumi, majina mengineyo yaliyoitiwa ibada hii ya saumu. Waqad yusamma siyamu sabran, ibada hii ya saumu inaweza ikaitwa pia kwa jina la sabran. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa maana hizo ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, saumu shahri sabri, kufunga katika mwezi wa subira, wa thalathati ayamin min kulli shahrin, Na kufunga siku tatu katika kila mwezi, taadilu sauma dahari, inafanana saumu hiyo na saumu ya mwaka mzima. Alhadithu akhrajahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi wal-Imamu an-Nasa'i fi sunanihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu biisnadin sahihin. Qala hafidhahu Allah, kadha dhakara Sheikh al-Islami, hivi ndivyo ambavyo ametaja Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake cha Ahkamu Siyam Sharhul Umda. Hivi ndivyo alivyonukuliwa al-Imamu Ibn Taymiyyah, amenukuu kutokana na hadithi hiyo, akauita mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa sabr. Anasema Ibn Hizam hafidhahullahu tabaraka wa taala, walladhi yadhharu anna as-sabra tasmiyatu lishahri la lisawmi. Ukiangalia hii hadithi kwa dhahiri yake utakuja kuona kwamba kilichoitwa sabru ni mwezi na wala sio ibada ya saumu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa uvumilivu. Ametaja uvumilivu huu kwenye mwezi na wala sio kwenye ibada ya saumu yenyewe, wa liwujudi sabri fihi wallahu a'lam, kwa sababu ndani ya ibada hii ya saumu kunapatikana uvumilivu. Katika mwezi huu ambao watu wanafunga wanahitaji kuwa ni wavumilivu kutokana na taa ya Allah, wavumilie kutokana na maasi ya Allah azza wa jalla, na wavumilie kutokana na qadari ya Allah jalla wa ala. Wasummiya aidan, na ikaitwa pia ibada hii ya saumu sayaha. Ibada ya saumu kwa lafdhi ya Qur'an imeitwa pia kwa jina la sayaha. Wa minhu qawluhu ta'ala, katika maana hii ya sayaha limekuja neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Baraa, suratu Tauba aya 112. Allah jalla jalaluhu anasema at-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna as-sajidun. Alipowataja waja wake wema akawatajia miongoni mwa ausafu zao, akasema at-taibuna, wenye wingi wa kutubu. Akawataja pia al-abiduna, ni wengi wa kuabudu. Akawasifia pia akasema alhamiduna, ni wengi wa kumuhimidi Allah subhana. As-saihuna pia akawasifia kwa sifa ya sayaha, akasema as-saihuna. Na maana saihuna kwa tafsiri za ahlul ilmi, katika ulama wa tafsiri wametafsiri maana saihuna, maana yake ni as-saimuna, wenye kufunga. Akamalizia Allah kwa kusema as-sajiduna, na wale wenye kusujudu sana. Wa qawluhu ta'ala, pia neno hili hili la sayaha kwa maana saumu limekuja pia kwenye neno la Allah jalla wa ala katika suratu At-Tahrim. Allahu jalla wa ala anasema asa rabbuhu, kwa hakika Mola wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in talaqakunna, ikitokea kakupeni nyinyi talaka wake zake, an yubdilahu, atambadilishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azwajan, wake wengine, khairan minkunna, waliokuwa wabora kuliko nyinyi. Sifa zao muslimatin, watakuwa ni waislamu wazuri, mu'minatin, watakuwa ni waumini wazuri, qanitatin, watakuwa ni wanyenyekevu wazuri kwa Mola wao na kwa mume wao. Lakini pia akasema taibatin qanitatin, watakuwa ni wanyenyekevu wazuri, tena ni taibatin, ni wenye kutubu sana, abidatin, ni wengi wa ibada, pia ni saihati, ni wafungaji wazuri. Tayibatin, wengine watakuwa waliwahi kupitia kwenye maisha ya ndoa, wa abkara, na wengine watakuwa mabikra, ndio kwanza watakuwa wanaanza kuishi maisha ya ndoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika jumla ya sifa za hao wake wema alioandalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akawataja pia ni saihati. Amewataja kwa wasifu wa kuwa ni saihat, kwa maana ya kwamba ni wenye kufunga sana, ni wengi wa kufanya ibada somu. Akaabir maana saihat kwa maana ya saimat. Haya ni majina pia yaliyokuja katika ibada ya saumu. Tayib, masala haya yaangalie kwenye kitabu At-Tamhid cha al-Imam Ibn Abd al-Barr, msemaji wa madhehebu ya Kimaliki, na huyu naye pia ni Mqurtuba. Haya ni magogo yaliyotokea yote katika eneo la Qurtuba. Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah anatokea Spain. Al-Imam Ibn Abdul Barr pia naye ni Mkurtuba, anatokea Spain pia. Yeye katika kitabu chake At-Tamhid juzu ya 7 safha 307 ameyazungumza masaili haya kuelezea majina mbalimbali ya saumu. Lakini pia katika kitabu Siyam sharhu ya Umda ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi juzu ya kwanza safa ya 24 ameyazungumzia majina haya mengineyo ya ibada ya saumu. Baada ya anwani hii, anwani ya tatu ndani ya kitabu chetu hiki Itihaf al-Anam ipo chini ya matamko inayosomeka anwa'u saumi, sampuli za saumu, namna mbalimbali za saumu. Qala Sheikhul Islami, amesema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabi Siyami min sharhi al-Umda, katika kitabu Siyam ambayo ni sharhi ya Umda juzuu ya kwanza safa 26, akasema rahimahullah, as-sawmu khamsatu anwa'i, ibada hii ya saumu imegawanyika katika mafungu matano. Fungu la kwanza akasema as-sawmu al-mafrudh, saumu iliyofaradhishwa bishar'i, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Uislamu na adilla zake. Wa huwa saumu shahri Ramadhan, nayo ni kufunga mwezi wa Ramadhani ambayo ina sehemu mbili. Saumu hii ya kufunga mwezi wa Ramadhani ina sehemu mbili. Adaan ni kwa kutekeleza wakati ule wa msimu wa Ramadhani, katika kipindi cha Ramadhani mtu akafunga wakati ule ule. Hii ni sehemu ya kwanza ya saumu ya fardhi. Na sehemu ya pili qadaan, saumu hiyo hiyo ya fardhi ya Ramadhani ikafungwa nje ya Ramadhani kwa kulipiza kwa mtu ambaye hakuweza kufunga ndani ya Ramadhani. Hii ni sehemu ya pili ya saumu ya faradhi. Akasema rahimahullah, wasaumu alwajib fil kafarati, na saumu ya tatu pia ni saumu ya wajib lakini katika kafarati. Akatafsiri hiyo maana kafarati, maana yake ni yale makosa aliyoyafanya mja, akaambiwa kifutio cha makosa hayo ni kufanya ibada ya saumu, kama vile mtu kufanya dhihari kwa mke wake, kumwambia mke wake anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi ni sawasawa na mgongo wa mama yangu. Hii ni dhihari. Kwa miongoni mwa vifutio vya kosa hili la dhihar ni mtu kufanya saumu ya kafara. Hii ni lazima. Sehemu ya tatu ya saumu ya wajib ni alwajibu fil kafarati. Pia alwajibu bin nadhri, saumu nyingine ya nne ni ya lazima lakini kwa mtindo wa nadhiri. Mtu aliweka nadhiri kwamba ikiwa nitapata jambo fulani basi nitafunga siku kadhaa. Saumu hii ikiwa ukipatikanwa na hilo jambo, ukilipata hilo jambo, ni wajibu kwa kukufunga. Nayo hii ni katika jumla saumu za wajibu. Kwa hapo tunasema saumu za wajibu ni ngapi? Nne. Katika mwezi wa Ramadhani kuna adaan wa qadaan, mbili hizo. Lakini kuna saumu ya wajibu ya kafara kwenye makosa mbalimbali, na kuna saumu ya wajibu ya nadhiri, nne hizo. Na saumu ya tano ni saumu tatawwu, ni saumu ya sunna ambayo nayo imegawanyika katika vipengele mbalimbali. Saumu ya sunna Jumatatu na Alhamisi, hizi ni saumu za wiki. Saumu ya sunna ya masiku meupe, siku mwezi 13, 14 na 15. Saumu ya sunna katika Arafa, saumu ya sunna katika Ashura na nyinginezo katika saumu za sunna. Kwa ujumla wake hizi zote zinaitwa saumu za sunna, ni sehemu ya tano ya saumu. Ama saumu Ramadhan kwa upande wake, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, siyamu Ramadhan fardun ala kulli muslimin, kufunga mwezi wa Ramadhani ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamme au awe mwanamke, balighin, awe amefikia balighi, kwa alama zake za balighi, huyu anawajibika kufunga. Kuna tambihi ambayo mara nyingi anakariri al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusiana na tashili ya baadhi al-aba, baadhi ya wazazi. Anamuona mtoto wake ana umri wa miaka 12, anasema huyu bado mdogo, sio lazima kwake kufunga, asishughulishwe kufunga, hali ya kuwa yule mtoto tayari amekwisha kubaligh. Huyu mtoto anakuwa na dhambi za kuto kufunga kwa sababu kahesabiwa ni mtoto kwa muonekano, hali ya kuwa amekwisha kuwa mkubwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huyu Muislamu mwenye wajibu wa kufunga au ni baligh, amekwisha kupevuka, Kabaleghe. Lakini pia awe aqil, akili yake ipo timamu, manake asiwe majnun, asiwe mwenda wazimu. Lakini pia awe muqim, kinyume chake asiwe msafiri. Akiwa msafiri ana khiari baina ya kufunga na baina ya kufungua, pamoja na kwamba ikiwa usafiri anaotumia ni mwepesi, ni aula kwake kufunga. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa min albirri siyamu fi safar liman shakka alayhi sawmu, sio katika wema kufunga safarini kwa mtu ambaye saumu inamtesa akiwa amefunga, yupo safarini. Lakini kuna baadhi ya watu anapokuwa safarini wepesi zaidi kufunga kwake kuliko hata akiwa nyumbani. Sasa kwa huyu kufunga ni aula zaidi kwake yeye kuliko kutokufunga, japokuwa yupo katika mazingira ya ruksa ya kutokufunga, lakini kufunga kwake ni bora zaidi kuliko kutokufunga. Lakini pia awe ni qadirin ala saum. Hiki ni kigezo cha msingi sana ambacho kina uwezo wa kutumika katika baadhi ya mazingira ambayo baadhi yetu tunadhani kwamba kwenye mazingira hayo ni wajibu kwa mtu kufunga. Ala sabili mithali, mtu hana njia za kipato cha kuendeshea maisha yake na familia yake, kazi zake ni kazi za kwenda kubeba zege, na kazi hiyo ya kubeba zege hana budi kuifanya, na ni mchana wa Ramadhani, hawezi kufanya kazi hii hali ya kuwa kafunga. Mtu huyu ni wajibu kwa kufunga. Alqudratu hiya manatu taklif, uwezekano ndiyo kinachobeba taklifu. Pasipokuwa na kudra hakuna taklifu. Haya maneno ameyazungumza Alimamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa mtu ambaye saumu yashuku alayhi wa in tawaffarat alayhi shurutu saum, hata kama sharti zote za saumu zipo juu yake, muda wa kuwa atakuwa hana kudra, huyo sio wajibu wa kufunga. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ikitokea hali kama hiyo, wale ambao wana uwezo wa kumwezesha huyu kuacha kufanya kazi zile ngumu kipindi hiki cha Ramadhani, wakamwezesha ili aachane na hizi kazi ngumu aweze kufunga, itakuwa ni aula kufanya hivyo. Lakini atakapokuwa na bashiri makazi haya magumu ambayo yanamshinda kufunga pamoja naye, hali ya kuwa ni muqim, hali ya kuwa ni mzima wa afya, lakini hana kudra katika mazingira kama hayo, atakwenda kufunga min ayamin ukhra, siku nyingine zifuatazo katika ibada hiyo ya saumu. Lakini maneno yangu asije akatafsiriwa vibaya, watu wasio wakachukua vibaya wakaingiza vitu vyao vya kawaida kabisa hivi vya kawaida. Mtu akasema shehe mwenyewe kasema bwana, tunaweza tukawa ndani ya mji lakini kutokana na taklifu fulani tukaacha kufunga, tutakuja kufunga wakati mwingine. Sawa? Kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ilikuja kuondosha ile khiari iliyokuja mwanzo wa sheria baina ya mtu wa kufunga na kutoa fidia. Kwa hiyo bado faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayehudhurikiwa na mwezi mwandamo wa Ramadhani ni wajibu kwake kufunga. Tayyib. Waqad dalla ala dhalika alkitab, yamejulishwa masharti hayo ya mtu kuwa anawajibika kufunga yako ndani ya kitabu kitukufu cha Allah, kwa maana Qur'an wa sunnatu, na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'u, pamoja na makubaliano ya ahlul ilmi. Amma min alkitabi, ama dalili ya masharti haya katika kitabu kitukufu cha Qur'an ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyowajibishwa kufunga kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ayyaman ma'dudati, hiyo saumu inafungwa katika masiku yenye idadi, ima siku 29 au siku 30. Tabia zetu za kulazimisha kupishana kwenye kufunga, ikatokea watu wameanza kufunga mwezi 29, kwa maana kesho yake ni mwezi 30, mwezi mosi Ramadhani, yani Shaabani imeishia 29, kesho yake ni mwezi mosi Ramadhani. Wakaanza kufunga mwezi mosi Ramadhani, mwezi ukiwa umeishia na siku 29, na nyinyi baadaye siku inayofuata mkaanza kufunga, wenzenu wakiwa na siku mbili. Walipofunga siku ya 29 mwezi ukaonekana ndani ya nchi yenu. Wale wenye tabia kuchelewa chelewa wale wakawa wamechelewa siku moja.
Saumu yao hii moja ni wajibu wailipize, ni lazima wailipize. Wamesika baadhi ya watoto wa kiuni wa Kiislamu walipoambiwa mwezi umeandama na tuna siku moja tulichelewa kufunga, tunadaiwa, mnatakiwa mfanye Idi alafu mfunge siku moja. Wakajibu majibu ya kifedhuli kidogo, wakasema saumu hiyo moja atafunga nani? Akasema atafunga mufti. Ndio aliposema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulimsikiliza yeye tangazo la kufunga, alipotuambia tufunge tukafunga. Sasa kumbe zimebakia zimetokea 28. Kwa hiyo sisi 28 tumemaliza, hiyo moja iliyobaki. Ama jawabu sio sahihi kwa mujibu wa sheria. Wanalazimika wao, sio huyo aliyomtaja. Huyu kama alikosea kuwachelewesha kufunga, makosa yake ni kukosea kuwachelewesha kufunga, lakini sio dhima juu yake kwa watu kufunga siku 28. Wanatakiwa warudishe siku moja ambayo imewapita. Kwa aliposema Allahu tabaraka wa taala ayyama ma'dudati, ni masiku yenye idadi. Siku hizi zinakuwa 29 au 30, haziwi 28 wala haziwi 31, kwa sababu zinaambatana na mwezi mwandamo ambao mwezi huu mwandamo una siku 29 na 30 tu, hauna 28 wala 31. Faman kana minkum maridan, Allah akaanza kuwatoa baadhi ya watu kwenye huu wajibu wa jumla wa kufunga, akasema faman kana, basi yule ambaye yupo minkum, miongoni mwenu, maridhan, ni mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi arejeshe saumu katika masiku mengineyo yajayo. Wa ala alladhina yutiqunahu, na kundi la pili la wale ambao wamepewa udhuru wa kutokufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan ni wale ambao saumu inawashinda, wameshindwa kufunga. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema huwa shaykhu al-kabir wal maridhu alladhi la yurja bur'uhu wa ala alladhina yutiqunahu, wale ambao saumu inawashinda ni watu gani? Ametafsiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema ash-shaykhu al-kabir ni mzee mtu mzima ambaye hatutaraji kushindwa kwake kufunga kwa sababu ya umri mkubwa, atakuja kurudi tena kwenye ujana aweze kufunga. Huyu ni katika wale ambao mutiquna lisawm, saumu inawashinda. Akasema pia na almarid alladhi la yurja bur'uhu, na mgonjwa ambaye hataraji kupona maradhi yake, yale maradhi yamemkwaza kufunga. Kwa hiyo kwa sababu maradhi ni ya kudumu, yamekuwa ni maradhun mudmin, basi huyu naye anaruhusiwa kuto kufunga, badala yake atatoa fidia ya kuwalisha maskini, kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, fidyatun taamu miskin, hawa watoe fidia ya kuwalisha maskini. Hapo hapo Allah tabaraka wa taala ametoa nyudhuru mbili zenye mafungu mawili katika kuto kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kundi la kwanza akawagawanya katika sehemu mbili, na hukumu yao hawa kundi la kwanza wanatakiwa walipize swaumu, si vinginevyo. Akasema faman kana minkum maridan au ala safari, akawataja kwa dhati ya ugonjwa pamoja na safari. Hawa hukumu yao fa'iddatun min ayamin ukhar, wanatakiwa warejeshe saumu kwenye masiku mengine. Ili kundi la kwanza limegawanyika sehemu mbili, na kundi la pili ambalo amelitaja wa ala alladhina yutiqunahu, hukumu yao akasema hawa ni fidyatun taamu miskini, watoe fidia ya kuwalisha maskini. Nao Abdullah ibn Abbas akawagawanya katika makundi mangapi? Mawili. Wazee watu wazima ambao wameshindwa kufunga hawawezi tena kutahamali njaa, lakini pia wagonjwa ambao maradhi yao hayaponi tena. Na waulizeni swali, kuna uwezekano kundi hili la kwanza ambao wao wametakiwa wafungue mchana wa Ramadhani alafu watakuja kulipa siku nyingine zijazo, yawezekana kwao wao wakatoa na fidia pia ya kuwalisha maskini? Hasan, ndivyo hivyo. Allah tabaraka wa taala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, warejeshe kufunga siku nyingine. Je, hawa wanawezekana hukumu yao ikawa ni fidyatun taamu miskini, kutoa fidia ya kuwalisha maskini? Haiwezekani.
Haiwezekani. Hukumu yao hawa ni kulipa saumu. Tayeb, wale ambao saumu imewashinda, inawezekana ikawa hukumu yao ya pili pia kufunga katika siku zijazo? La, lam yajma'i Allahu baina alqada wal fidya. Allah hakukusanya pamoja baina ya qadha ya Ramadhani pamoja na fidia, hakukusanya pamoja vitu viwili. Ima wa ima, ima itakuwa qadhaan na ima itakuwa ni fidia. Si nimeeleweka vizuri? Tayib, naulizeni swali la pili. Mwanamke mwenye mimba na mwanamke mnyonyeshaji ameshindwa kufunga katika saumu ya Ramadhani kwenye wakati wa Ramadhani, hukumu yake anaambatanishwa na hawa wa kwanza ambao wametakiwa fa'iddatu min ayamin ukhra, au anaambatanishwa na wale wa pili ambao ni fidyatun ta'amu miskin? Wa pili, mwanamke mwenye kunyonyesha, mwanamke mjamzito, hukumu yake baada ya Ramadhani, amefungua Ramadhani, atakuwa ni kwenye kundi la fidyatun ta'amu miskin au atakuwa katika kundi fa'iddatu min ayamin ukhra?
Inategemea,
Naam, inategemea.
inategemea kama yani alikuwa ni anahofia ujauzito wake au yani kitoto chake au afya yake.
Aha. Naam. Naam. Tayeb.
Ikiwa anahofia yeye mwenyewe ni iddat min ayami ukhra.
Rudia tena maswala kwa faida ya wasikilizaji. Naam. Aha.
Inategemea kama udhuru uliokuwa imepata kwa sababu ya akhara, kwa sababu ya udhuru wa ujauzito, kama ni ujauzito anahofia kichanga chake, basi atakuja kulipa na fidia.
Naam. Sawa.
Ikiwa atakuwa anahofia yeye afya yake, basi ni kulipa tu, hakuna fidia.
Naam. Saumu tu peke yake.
Naam, wallahu a'lam.
Tayeb. Mmesikia tafsiri ya akhuna al-Fadhil Sheikhuna, ufafanuzi wake anasema kwamba ikiwa kama ataogopea afya yake na kitoto chake, huyu atafanya qadhaa pamoja na fidia. Lakini kama ataogopea afya yake peke yake pasina kuogopea mtoto wake, huyu atafanya qadhaa peke yake. Ametanguliwa na jitihada hii na ahlul ilmi. Wamefanya jitihada hii baadhi ya ahlul ilmi wakaunganisha qadhaan wa fidaan. Sawa? Na kauli hii ni marjuu hasba dalil inda almuhaqqiqin, kwa wanawazuoni wa tahqiqi kauli hii ni marjuu, japokuwa hii kauli imekuwa ni mashuhuri sana, inakaribia hatusomi vitabu vya fiqh hasa vitabu vyetu vya Kishafi, ila inatajwa kauli hii. Sawa, kauli hii ni marjuu na arrajih lam yajma'i Allahu baina alqada wal fidya. Allah tabaraka wa taala hakukusanya baina ya qadha na fidya, ima wa ima. Mnawaona hawa watu wawili aliowagawanya, amewapa kila mmoja hukumu yake, na kila mmoja kati ya hawa kwa lile alilofanya anajihusisha mwenyewe na hukumu yake. Haikukusanywa kwa sababu haikuja dalili sarihi la min alquran wala min sunna sahiha ya kuonyesha kwamba kuna jamu baina alqadha wal fidya, isipokuwa imekuja jitihada baadhi ya wanazuoni katika tafsiri aliyoitaja shekhe wetu kwamba kama ataogopea, wakasema atafanya moja kati ya haya mawili. Lakini usahihi, mwanamke mjamzito na mwanamke mwenye kunyonyesha anaambatanishwa na moja ya makundi mawili, sio yote mawili. Ima ataweka katika kundi la faidatu min ayamin ukhra, au ataweka katika kundi la fidyatun taamu miskin. Si tumeelewana? Hiyo ndio tarjihi katika masala haya. Hatafanya vyote viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu Allah alipotoa ruksa ya kufungua mchana wa Ramadhan amewahukumu wenye kufungua katika moja ya makundi mawili. Wale waliotajwa wataingia moja kwa moja kwenye makundi yao, wasiotajwa wataambatanishwa katika makundi hayo kiasan. Sasa huyu mama mnyonyeshaji na huyu mwanamke mjamzito tunamfanyia kiasi kwenye kundi gani? Pande zote mbili tunamuingiza kundi lile na lile? La, huyu anakisiwa, anafanyiwa kiasi katika kundi la maridhan au ala safarin. Yulhaqu bil maradhi hukman, atahukumiwa katika hali ya ugonjwa kwenye hukumu, hali ya kuwa sio mgonjwa aslan, ataambatanishwa na hali ya wagonjwa ili hukumu yake iwe ni qadaan. Sawa, fa'iddatu min ayamin ukhra. Hiyo ndio kauli raji katika masala. Na tunapozungumzia kauli raji kwenye masala, hatuna maana kwamba upande mmoja ni haki, upande wa pili ni batil. Tulabu ilm, kuweni na adabu ya khilaf. Tunaposema raji na hii ni marujuu, msichukulie kwamba hii ni sunna, hii ni bid'a. Tafadhali.
Msichukulie kwamba hii ni haki na hii ni batil. Hapana, hii ni yenye nguvu zaidi, hii haina nguvu. Lakini katika mitazamo miwili inaweza kafanywa kazi yoyote miwili. Lakini ukiangalia hasba dalil na tarjih, utaona kwamba upande huu wa kwanza una nguvu zaidi kuliko ule upande wa pili ambao umekuja na jitihadi za wanazuoni pasina kuwa na dalili. Sisi tumeelewana vizuri? Tayeb. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, na yule ambaye atajitolea kwenye kufanya kheri, hiyo itakuwa ni kheri zaidi kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na ikiwa kama mtafunga itakuwa kheri kwenu nyinyi ikiwa kama nyinyi mnajua. Kipengele hiki kilikuja katika mwanzo wa saumu, ambapo ilikuwa ni khiari baina saum wal fidya, inakhiarishwa baina ya kufunga na kutoa fidia. Mwanzoni mwa saumu ilikuwa hivyo. Kuna mlango unakuja hapa mbele umekuja kubainisha kwamba saumu ilipoanzishwa mwanzoni haikuwa katika mathaba hii tulionao sasa hivi. Kwa katika jumla vile vilivyokuwa mwanzoni mwa saumu ilikuwa mtu ana khiari baina ya kufunga na kutoa fidia. Kwa maneno haya Allah Jalla wa Ala aliposema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa antasumu khairun lakum, hii ilikuwa ni kupendelea zaidi kufunga kuliko kutoa fidia. Kufunga ilikuwa ni aula zaidi kuliko kutoa fidia, lakini anaweza mtu akatoa fidia badala ya kufunga, na hukumu hii ni mansukh, imekusha kufunga, imekusha kufutwa kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, aliyehudhurikiwa na mwezi umeingia naye yupo katika mji huo, ni wajibu kwake kufunga, hakuna tena khiari baina ya as-sawm wal fidya. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeteremshwa Quran, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, Qurani ambao ni mwongozo kwa watu na ufafanuzi unaotokana na huo mwongozo, walfurqan, na ni kipambanuzi cha haki na batil. Kipengele hiki Allah tabaraka wa taala anakusudia kuonyesha fadhila za Qurani na ubora wake Qurani hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana salafu salih wakawa wanajipinda sana kwenye mwezi wa Ramadhani kwenye kusoma Qur'an, kwa sababu hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiwa na mwalimu wake katika kila Ramadhani kusikilizwa Qur'an. Ilipokuja Ramadhani ya mwisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani, alisikilizwa Qur'ani mara hizi mara mbili. Hiyo ni ishara kwamba mwezi huu katika wadhaifi zake ni wadhifa pia wa kusoma Qur'an. Imenukuliwa Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kana lahu fi Ramadhan 60 khatma. Mwezi wa Ramadhani anahitimisha Qur'ani mara ngapi? 60. Kwa hesabu ya siku, kwa siku 30, maana yake kila siku moja Imam Shafi'i alikuwa anasoma Qur'ani yote mara ngapi? Mara mbili. Sawa? Huu ni mwezi wa Qur'ani, na sisi ambao tunaiga mwenendo wa salafu saleh, ionekane jitihada yako ndani ya mwezi wa Ramadhani kwenye Qur'ani. Ikiwa kama uwezo wako kwa siku unasoma karatasi moja, basi Ramadhani ionekane karatasi mbili tatu. Kama ulikuwa unasoma juzu moja, basi Ramadhani ionekane juzu mbili tatu. Lakini kuna wale waja wema wa Allah, Allah tujalie tuwe katika hawa. Wao wana musabaka wa Qur'ani. Wengine wanashindana mke na mume. Neema iliyoje! Yaani mke na mume kila baada ya siku tatu wanaulizana, ushamaliza? Nimeshamaliza. Mimi nipo juzu ya 20. Kila baada ya siku tatu nne ni mashindano ya mke na mume. Wengine wao wanashindana mtu na rafiki yake. Hitma ngapi hiyo? Wengine mpaka wanakimbiana. Sababu bwana asijue mimi nasoma leo juzu ya ngapi, kwa sababu ataniona kama nishahitimisha mara ngapi. Hii yote ni katika falidhalika falyatanafasi almutanafisun. Amedhibiti maelezo haya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema kwamba itakapokuwa katika al-amakinul fadila wal mawasimul fadil, maeneo yenye fadhila na misimu yenye fadhila, hakuna kile kikwazo cha uharamu wa kusoma Qur'an chini ya siku tatu. Muda wa kuwa eneo utakalokuwa ni eneo bora, soma sana Qur'an, na msimu utakaokuwa nao ni msimu bora, soma sana Qur'an. Hata vile vidhibiti vya idadi ya masiku za kusoma Qur'ani vinaondoshwa kwenye misimu hii bora na maeneo yaliyokuwa bora. Ukiwa Maka na Madina, soma sana Qur'ani, maeneo haya Qur'ani yake inakuwa ni bora zaidi kuliko sehemu nyingine. Lakini ukiwa kwenye misimu bora kama hii Ramadhani, soma sana Qur'an kwa sababu ni misimu iliyokuwa bora kwa ajili ya Qur'an. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Aya inahitimisha kwa kusema yule ambaye amehudhurikiwa na mwezi, na shahida hapo imetafsiriwa kwa tafsiri sahihi kwa maana hizi mbili. Shahida kwa maana alima, Bidukhuli shahri Ramadhan, shahida kwa maana alima, amejua uingiaji wa mwezi wa Ramadhani, falyasum, na afunge. Lakini shahida bimaana hadhara, yani hadharahu Ramadhan wa huwa sahihun muqimun ghair musafir, imeingia Ramadhani hali ya kuwa yeye yupo hadhiri ndani ya mji mzima wa afya, sio msafiri. Hawa wote wanaambia falyasum. Ama tafsiri ya shahida kwa maana raa, hii tafsiri inakuwa ni tafsiri nyonge isiyoenea katika maana zake zote. Ukisema shahida kwa maana raa, faman shahida minkum shahra, faman raa minkum shahra, aliyouona mwezi miongoni mwenu, itakuwa inadhibiti baadhi ya watu, kwa sababu ndani ya watu 10 waliosimama kuuangalia mwezi mwandamo, kwa kawaida huwa wanauona watu wangapi? Amshuhudini kwamba angalia pale, shuka kidogo, unaona pale kwenye wingu, teremka kidogo pale, umeona? Sijauona. Wapo hapo hapo watu 10 waliouona mmoja au wawili. Kwa hiyo wanane waliobaki, shahida bimaana raa, wanafunga vipi? Shahida kwa maana ruya itakuwa maana yake ni ya dhiki ambayo haienei baadhi ya watu, lakini kuna watu ambao hawaoni kabisa, vipofu. Hawa nao watahukumiwa vipi kwenye somo wakati hawaoni? Kwa hiyo maana hii ya shahida kwa maana ya raa si maana sahihi, sio maana yenye kuenea. Maana yenye kuenea shahida kwa maana hadhara au shahida kwa maana ya alima, hiyo ndio maana sahihi. Faliyasumhu, basi naone aliyejua ulipoingia mwezi akahudhurikiwa na mwezi huo, yupo hapo katika maeneo hayo, faliyasumhu, basi na afunge. Wa amma minas sunna, ama dalili ya kufunga saumu katika sunna sahiha, fi hadithi Ibn Umara radhiyallahu ta'ala anhuma fi sahihaini, ni ushahidi uliopo katika hadithi Abdullah ibn Umar, radhi za Allah mtukufu zio kwa babake na mama yake, radhi za Allah mtukufu zio kwa babake na mama yake, hadithi ambayo imetajwa ndani ya sahihi mbili. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, buniyal islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika misingi mitano. Wa dhakara minha, akataja katika misingi hiyo mitano, siyamu wa siyamu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Lakini fi sahihaini, imekuja pia katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Talha ibn Ubaidillah, kwa masimulizi ya Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anna rajulan jaa yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an al-islam, kuna mtu mmoja alikuja akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Uislamu. Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi, wafihi, na ndani yake akaja maelezo haya, wasiyamu Ramadhan, huo Uislamu ulioulizia, miongoni mwa Uislamu huo ni pamoja na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqala rajulu, akasema mtu yule, hal alayya ghairu, je, ninawajibika kwa kufanya ibada nyingine ya saumu kinyume na hiyo? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ama kwa upande wa wajibu, la, hauwajibiki tena kinyume na somo Ramadhan, illa an tatawwa, isipokuwa utakapoamua kufunga saumu za sunna. Wa fi sunna ahadithun kathira tadullu ala dhalik, katika sunna kuna hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye kujulisha uwajibu wa kufunga. Wa amma alijma'u, ama makubaliano ya wanawazuoni, faqad ajma'at al-ummatu ijma'an dhahira, umekubaliana umma wa Kiislamu ijmaa ya wazi kabisa, ala wujubi siyami shahri Ramadhan, juu ya ulazima wa kufunga mwezi wa Ramadhan, wa ala anna man ankara wujubahu kafara. Pia wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu kwamba yoyote atakayepinga ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, mtu huyo anakuwa amekufuru. Hakika mtu huyo anakuwa amekufuru kwa sababu atakuwa amevunja nguzo moja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Angalia masala haya katika kitabu Al-Mughni cha Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi. Ana nafasi kama msemaji wa madhehebu ya Kihambali. Angalia humo utakuta masaili haya kwa kina kabisa. Angalia kuanzia safa ya juzuu ya 3 safa ya 85. Pia angalia katika kitabu Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab cha al-Imam an-Nawawi, tumemtaja usafu zake hapo nyuma, juzuu ya 6 safa 248. Pia angalia kitabu Siyam Sharh al-Umda Ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika juzu ya kwanza kuanzia safa 26, lakini pia angalia safa ya 29, pia angalia tafsiru Jamii li ahkam al-Quran ya al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah katika suratul Baqara aya 183. Tafsiri hii mimi mara nyingi naita ni mukarrar wa fiqhi. Hakika ametafsiri Qur'an kwa mujibu wa ahkamu za fiqh. Inafaa kabisa tafsiri ya Imam al-Qurtubi kuwa ni mukarrar wa fiqh kwa vile alivyotaja masail ya ahkam za sheria. Lakini pia angalia kwenye kitabu Tawdihul Ahkam, sharh ya Bulughul Marami ya Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi, naye pia juzuu ya 3 safa ya 129 ameachia masaili haya kwa uwazi kabisa kama vile ambavyo tumenukuu baadhi yake. Baada ya anwani hii anasema Ibn Hizam hafidhahullah, mata furidha shahru Ramadhan, huu mwezi wa Ramadhani ibada yake ya saumu ilifaradhishwa mwaka gani? Qala hafidhahullah, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam Abu Zakaria an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi fi sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab juzu ya 6 safha 250 anasema sama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ramadhana 9 sinina, alifunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam saumu ya Ramadhani miaka 9 mfululizo tokea imefaradhishwa mpaka anaondoka duniani. Li'annahu furidha fi shahri Sha'ban, kwa sababu hiyo ibada ya saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa katika mwezi wa Shaabani, fi sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili wa Hijiria. Katika mwaka wa pili wa Hijiria ilifaradhishwa saumu ya Ramadhan. Watuwufia nabii sallallahu alayhi wasallam, na alifishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Rabi'il awwal, katika mwezi wa mfungo sita, mwezi unaodaiwa alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sana 11 min alhijra, ilikuwa ni mwaka wa 11 Hijiria. Ukihesabu kwa mwaka wa pili kufaradhishwa na mwaka wa 11 kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake hapo pana miaka 9 ndiyo aliyoifunga saumu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inabainika kwa maelezo haya kwamba saumu ya Ramadhan ilifaradhishwa mwaka wa pili hijiria, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga miaka 9. Tumalizie kipengele hiki. Qala Sheikh Abdullah Al-Bassam, amesema Al-Bassam hafidhahullah katika kitabu Tawdihul Ahkam, Al-Allama Al-Bassam katika Al-Allama Al-Bassam Abdullah rahimahullah katika kitabu chake Tawdihul Ahkam sharhu ya Bulughul Maram juzu ya 3 safa 129, wa furidha saumu Ramadhan fi Sha'ban fi sanati thaniya min al-hijra, ilifaradhishwa saumu ya Ramadhani katika mwezi wa Shaabani mwaka wa pili hijiria. Fasama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam 9 ramadhanat ijma'an, alifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ramadhani 9 kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Waqad naqala al-ijma'a al-Mirdawi, amenukuu ijmaa hiyo ya wanawazuoni al-Imam al-Mirdawi Ali ibn Suleiman ibn Ahmad al-Mirdawi Abul Hasan, ni mwanazuoni katika wanazuoni wa Kihambali, alikuwa Mfalastini Mdamashki rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye ameandika katika kitabu chake Al-Insaf katika sehemu ya kwanza, fi awwal kitabu saum, fi awwal kitabi saum, mwanzoni mwa kitabu saum amenukuu ijmaa hiyo. Lakini pia Al-Allama Al-Bahuti Abu Saadat Mansur ibn Yunus Al-Bahuti Al-Masri, huyu ni muasir, amekufa kama miaka 400 iliyopita. Masri huyu naye pia amenukuu katika kitabu chake Ar-Rawdhul Murabba juzu ya kwanza safa 157, pia na Al-Imam Ibn Muflih Hanbali, huyu mwanazuoni miongoni mwa wanafunzi wakubwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa anamwambia anta lasta ibn Muflih, anta lasta ibn Muflih, inama anta muflihu, wewe sio mtoto wa Muflih, wewe ni Muflih kamili.
Sawa, ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Mubdi juzu ya pili safa 405, naye amenukuu ijmaa hii ya wanawazuoni kwamba Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria. Naam, wakati wa adhana nadhani some adhana, alafu baada hapo tutaendelea.